Palipo na giza, Yesu utaniongoza.
Hallelujah.
Ndio tukiwa humu
That's why while we are here,
tusiwe tafute moja tu kupona, kupona, kupona.
don't just seek for healing only, healing only.
Ndio mashauri mengi yamejaa makanisani, watu ni kutafuta kupona.
That's why many counseling in church, people are seeking for healing.
Mgongo, sijui wapi, sijui tumbo.
The back, I don't know which area, my stomach.
Zingatieni utakatifu, maana utauwa wafaa ya mwilini na ya rohoni.
Consider holiness. Because godliness, it will be good for the body and the spirit too.
Amen.
Amen.
Utauwa unafaa kote kote, unafaa mwili na roho pia,
Godliness is good both. It's good to the body and the spirit too.
maana unapendeza Mungu.
Because you're pleasing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utauwa ni faida kubwa.
Godliness is a great benefit.
Msitafute tu nguvu za mwilini,
Don't just seek for the physical strength.
nguvu za mwilini.
Physical strength.
Lakini chuo kinasema kutafuta nguvu za mwili ni sawa, lakini utauwa wafaa ya mwilini na ya rohoni.
But the Bible says, seeking for the physical strength is good, fine. But godliness is good for the body and the spiritual.
Maana ukipendeza Mungu kwa njia zako na mawazo yako,
Because once you please God in your words and your thoughts,
sasa Yesu Kristo yuko upande wako, na yeye ndiye Bwana wa uzima, atatia uzima mwili wako, maana yeye ndiye uhai, yeye ni ufufuo.
so Jesus Christ is on your side and is the Lord of wellness. He'll get wellness to your body because he is life. He is resurrection.
Kila kilicho kinyonge ndani mwako atakiondoa.
Anything weak in you, he'll take it away.
Haleluya.
Hallelujah.
So msitafute ya mwilini saa yote tu,
So don't just seek for the physical issues.
mwe waombaji na wanaozingatia utakatifu.
Be prayerful and considering holiness.